Uwe makini ninapokugusia vipengee hivi na uandike. Kama una kalamu, iandike kwa moyo na Mungu aliye mwaminifu. Tutasoma kitabu cha Kutoka 23:24 tukijiandaa kuja kutolea Mungu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu, watoto wetu na sisi wenyewe tuliozaliwa katika hali ya maagano. Kuna vitu vyetu tunataka viende through, lakini haviendi kama vile unavyotamani, kwa sababu kuna maroho huwa yanainuka katikati yetu, na ndio maana kukawa na haya maandiko kuelezewa jinsi tutakavyokwenda kumtumikia Mungu na kujikomboa na huyu shetani ambaye alibadilisha wanadamu akawapatia roho yake. Hata wewe unayefanya bidii yako tena unafatiliziwa na wale walioingiwa na roho ya shetani, wanakuonea. Yaani kuna watu wakikuona hivyo hawataki uishi, ama maisha yako wanataka yawe ya shida. Hata mtoto wako mwenyewe uliyemzaa hataki amuone akikusaidia. Hata mume aliyekuoa, hata mke uliyemuoa hataki akiwaona mnakaa na furaha, maana kina kitu kinaitwa madhabahu, maagano, uchawi, urogi, mapepo. Na mchawi hakuwahi pendeza Mungu hata siku moja. Na kama mchawi hakuwahi kupendeza Mungu, hata wewe hauwezi kupendezwa na mchawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Ikiwa wewe hupendezwi na mchawi, Mungu pia hapendezwi na mchawi. Hebu jaribu kutafuta tuni ya hizi. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuja mbele zako kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umetubariki nalo leo. Ninaomba Bwana, fungua masikio yao wote waliofika hapa siku ya leo. Mupe moyo wa kusikiza neno na mupe moyo wa ufahamu. Kila neno linalotoka liwe na ufahamu ulio wa rohoni na uliojaa kweli ndani yake, na hata anapokuja madhabahuni kuja kukutolea ajue ni kwa nini ninafanya hivi, kwa sababu Bwana Mungu wangu ameniagiza na neno hili nimelifahamu. Ni vizuri kufahamu neno na kufanya kama neno lilivyosema, ili Bwana tukaweze kubarikiwa, ili tusifuate wanadamu tunapoenda makanisani, bali tufuate Mungu aliye hai. Tusifuate sifa za mapasta, tufuate sifa za Mungu wetu aliye hai. Tusifuate amri za wanadamu, tufuate amri zako. Kwa maana Baba ulisema kuna wengine tunawaeleza lakini hawaelewi. Kwa maana uliwaambia wana macho na hawaoni na wana masikio na hawasikii, na ukasema naomba twende moja kwa moja, na tafadhali chukua ujumbe huu na usitoke kabla ya ibada. Maliza ibada uende nyumbani, ujue hata kama kuna kanisa unaenda kuabudu ni jinsi gani ambavyo unafaa umtolee Mungu wako na uvunje madhabahu magano yote, sije ukaenda ukavunja madhabahu na ukawa unaibiwa. Amen. Basi Mungu akawe.
Aweze kutuongoza. Hii maiki inakatakata ndugu zangu, natatizika leo, mmenitatiza kabisa, mmenitatiza kwa ukweli, na mko wawili hapa, maiki inavuta ikiacha na mnanikausha koo. Amen. Acha tusikie pale, tutaruka kwa vifungu vifupi vifupi kwa sababu ya time. Haleluya. Yes, na pale tutaachia Jumapili nyingine itafuata, tutaachia na Mungu. Huu mwezi wote ni haya mafundisho, watu wakapokee madhabahu mapya na watu wakasonge mbele kimaisha, na watu wanakosa nguvu za kike, nguvu za kiume, maana uko katika misingi ya madhabahu. Haleluya! Leo tutaombea waume zetu na kuwakomboa, tutaombea wake zetu na kuwakomboa, tutaombea watoto wetu na kuwakomboa, wale wote wanaokaa katika magonjwa yasiyokuwa na majina, hata kama yana majina. Magonjwa sio mipango yetu. Tuliambiwa tunapata uzima wa milele. Yes. Wakati bahasha zinapita, nataka uendelee kusikiza neno, upokee bahasha yako, andaa sadaka yako iliyo safi pasipo kusumbuliwa na mtu yoyote, ili ukapokee chakula. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada zote zilizofanyika. Tunaona kanisa letu lina maendeleo. Amen. Limechange color, limekuwa na mchoro wa saini yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba jiwa ni Holy Spirit, Biblia mnajua ni nini, Jerusalem mnajua ni kanisa, the place of the Holy Spirit ni makazi ya Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kigeni pale. Pale akajaribu kuchora mawingu na majiwa kufuatana hivyo, ehe, lakini wewe unajua kama kulilengeka ama kulikoseka, wewe unajua na mchoraji wako. Amen. Haya, na huko nje pia watachora jina vizuri huko na pale mlangoni, kanisa letu litambulikane, na Mungu wa amani azidi kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, ukiingia kanisani kama ni wakati wa kucheza cheza, isipokuwa wale wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana anaitwa Nelson anacheza vizuri sana na unaungana na wakina Shedrack, naungana na wasichana wangu hapo, wamama wangu hapo, amen, na wazee wangu wengine wakina Jacob huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, huwa inanifurahisha sana, ni vile hamjui. Amen. Kwanza wacha nikusomee maana ya kucheza ndio ujue maana ya kucheza ni nini. Ete unakuwa waimbao na wachezao ni waseme. Zaburi 87:7.
Kitabu cha Zaburi. Waimbao na wachezao na waseme, visima vyangu vyote vimo mwako.
Unasikia? Kwa hivyo kama hauimbi na hauchezi usiseme. Inafaa unyamaze, maana wewe haujulikani una fungu gani. Sasa usipomchezea Mungu utachezea nani? Utatuambia kama uchezei Mungu, kuna mtu unamchezea. Haleluya. Kama sio vinyago, wewe unaenda kwa shetani ama unachezea kiuno ni jijamaa. Mtu mkubwa na akili zako unachezea mizimu. Tena unajua kabisa mtu ni Freemason. Alafu unajifanya wewe unamjua Mungu na unachezea Freemason. Na sisi ambao tunachezea Mungu hapa kanisani unatuona hatuna akili. Wewe ndio una akili. Hata unafaa utembee uchi. Niliwaambia mwendo wazimu si yule mwenye kuokota makaratasi. Mwendo wazimu ni wale wanaosikia neno la Mungu na kuligairi. Wale wenye ambao wanaokota makaratasi sio wendo wazimu, wamepagawa na mapepo. Wendo wazimu ni wale wanaosikia neno na wanaligairi. Wendo wazimu ni wenye kiburi na wenye kujisikia. Mwanangu, ukija hapa jiachilie, hata na wanaokuangalia hawajui kesho yako. Hao wanaokuangalia ndio waajiri kazi.
Waeke shamba boy, wawe garden kwa nyumba yako. Kwanza ni vizuri waeke shamba boy. Awe mwandia mwandia huko. Mwashua mwashua. Haleluya. Zile ng'ombe zako yeye ndo anakamua kukupatia maziwa. Tuliambiwa tutabarikiwa mjini na hata vijijini. Kwa hivyo kama uko na ng'ombe huko, tafuta toa mtu Mombasa, peleka wapi? Kwa sababu amesikia neno na hana akili. Sasa mtoe hapa, mweke huko Bundu. Akule wale nzige maparare au wakiwaona atakuwa anapiga na fimbo, jioni ndio kitoweo. Awe mwashua mwashua, awe na akili kama za parare. Unajua? Wewe unaona wale ambao wanalisha sana. Ikifika kuna jamaa wengine kule kwetu tunawaita sijui ni nyoe, sijui wanaitwaje. Kwa Kiswahili wanaitwaje? Wewe iko ni hiyo ni Mijikenda nyoe. Wale huwa wakati wa kama mahindi yanaanza kunawiri vizuri. Wanakuwa wengi, wanapeperuka peperuka. Alafu wanaingiza kwa mahindi miguu juu, kichwa chini. Haleluya. Sasa wale sana sana wachungaji wao wanawapenda kweli? Sio wachungaji sisi. Wachungaji hao. Sasa anakuwa hata kumwangalia mchungaji anavaa viatu kana zozote. Mradi akiogopa mwiba lakini haogopi Mungu. Mungu akusaidie. Kwa hivyo waimbao na wanaocheza wana usemi. Haleluya. Kuna watoto wangu wanacheza hapa mpaka wakifika wakati kufikia vitu wanaanguka. Maana roho zao wamejiachilia. Wanasema na Mungu wao. Lakini wengine yaani tumemwajiri kazi anatuangalia. Bodyguard wakalumewanzira. Amen. Kienda kanisani, Biblia inasema ukiingia katika nyumba ya Bwana, changamuka kama vile wenzako wanachangamuka. Kama ni mzee, toa uzee. Biblia inasema watu wa Israeli hata wazee wataruka.
Amen.
Na watembeao na mkongojo watarukaruka kama ndama.
Amen.
Sasa wewe badala uruka unakaa kama umenyeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi jana tulikuwa kwa mechi, lakini nilipeza boli sijui mwaka gani. Nilienda kucheza ikawa hata humu nilikuwa siwezi hata kuinua mguu. Lakini nimekuja hapa na shangaa nimepata nguvu. Ile boli ya mapastors ile. Mapasta na tena tukashinda in Jesus name. Yaani sisi tunaomba alafu tushindwe. Hakuna, angalia. Haleluya. Tena tulicheza na wanajeshi. Tulienda huko Ulevi. Kumbe wanajua kushika bunduki lakini hawajui kuwekelea boli kwa mpira. Haleluya. Jumamosi ijayo tunacheza na walimu. Hati wamefunga shule wanataka kutufunga sisi. Tutawafunga wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Mimi namwambia Mungu wewe kila mahali niweke sawa tu. Kila mahali niweke sawa. Mimi niweke sawa. Wewe kaa ovyo ovyo ovyo. Mwambie Mungu akuweke ovyo ovyo. Utachekwa mpaka na watu ambao hawakujui. Unashangaa unapita kwa njia watu wanakucheka tu bure. Mbona umejiweka ovyo ovyo? Mwambie Mungu akuweke sawa. Wachezao
Na waseme, visima vyangu vyote vimo mwako.
Kila kitu changu chote huko ndani. Alafu Samueli wa pili 6:5 na Mambo ya Nyakati wa kwanza 13:8. Yes.
Amen. Kitabu cha Samueli wa pili 6:5 inasema, Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote.
Sasa wewe utachezea nani hapa? Hebu muangalie mwenzako kama ni mtu wa kucheza ama ni unaona. Mwambie unakera kama ucheze. Mwambie kumbe wewe ni kisirani. Mwambie wewe ndio unafungia watu baraka hapa. Mbona umwambie?
Mwambie. Mwambie sasa umekuja kufanya nini kama huwezi kumchezea Bwana? Ulize umekuja kufanya nini? Ama wewe ni agent? Ulize, usimuogope. Maana agent huwa achezee Mungu. Ulize. Haleluya. Wakacheza. Endelea.
Wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda.
Si unasikia hiyo biti yetu mpaka inafika mahali inakuwa na kinanda.
Ndiyo.
Hebu jaribu, kuna mahali kuna kinanda hapo. Lakini utulie tu hapo hapo hivyo hivyo ulipo. Yaani ngoja, ngoja, ngoja. Yaani umeshinda mpaka na mama. Ya, hebu kidogo. Haleluya. Alafu jitu na akili zake na bado niko na nguvu. Kama uambii makanisani, from now nakwambia sio tabia nzuri. Utafungwa maisha yako na utateseka. Biblia inasema mtu yoyote aliye na kiburi dhambi yake imefananishwa na dhambi ya mchawi. Ehe, maliza. Na kufunza hiyo kwa sababu nataka nikukusindikiza na kusindikiza na kucheza ndio uende nyumbani. Ehe.
Kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi.
Wakacheza mbele za Bwana kwa vinumbi, kwa matari, kwa makayamba haswa. Ehe.
Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu.
Hii nishawahi kuwasomea, hata nimekumbuka alipofika hapo. Amen.
Ndiyo.
Uza alitamani kuwaua wana wa Israeli na walikuwa wanamchezea Mungu. Alipowanyoshea mkono, hebu sikiza hiyo neno, usiseme ni mimi. Ehe.
Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungwaa.
Ehe. Ehe. Alafu
Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza.
hasira ya Mungu ikawaka juu ya, yaani watu wanachezea Mungu alafu wewe unataka kuwaibia.
Ya Uza.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake.
Uza akampiga kwa sababu ya kosa lake. Maana alikuwa anakosea mtu aliyekuwa anamfurahisha Mungu. Kumbe unapocheza unamfurahisha Mungu, adui anapokuingilia anamkasirisha Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapocheza ni maombi. Kuna mahali unapiganiwa. Adui aliyekufunga anapigwa na Bwana. Yoyote aliyekusema anapigwa na Bwana. Yoyote anayekuendea kinyume anapigwa na Bwana. Haleluya. Yes.
Naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale.
Ehe. Akafa. Kwa hivyo kucheza kwako kuue mchawi.
Jina la
Kucheza kwako kumalize maadui. Kucheza kwako maliza kila aliyekuendea kinyume. Amen.
Amen.
Haleluya. Mimi nataka watu wacheze mpaka wachawi wafe. Haleluya. Yaani kumbe pale umepeleka roho yako huko mbinguni, maliza kila mchawi, kamata majeshi yote ya kipepo.
Amen.
Kuna watoto wako wanacheza mpaka roho inapanda, kumbe mchawi naye kule naye anakaa ananyongwa.
Amen.
Ukicheza mpaka ukipandisha roho, mchawi naye ananyongwa. Maana anataka kuondoa huduma yako na Mungu amekupatia huduma yako. Ile agano ni huduma ya Bwana, ni maagano yako na Mungu, naye anataka kuyaondoa. Mungu anakasirika, atampiga mchawi kwa kosa lake. Amen.
Amen.
Hata huko kwingine haona haja uendelee, maana hata hapo pia inasema wakacheza Daudi na Wanaisraeli wote mbele za Bwana Kwa nguvu zao zote. Hapa ni kwa nguvu zao zote. Hii ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza 13:8, wakacheza Daudi na Waisraeli wote mbele za Bwana. Sije nikakuwa ni mimi. Hebu soma. Mbele za Mungu kwa nguvu zao zote.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza 13:8 inasema, wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote na kwa nyimbo na kwa vinubi.
Kwa hiyo ni kama hiyo hiyo tu.
Ndiyo.
Lakini hapa waliongeza kwa nguvu zao. Lakini akifukuzwa na mateja. Yaani hapa anacheza bila nataka. Hivyo. Haleluya. Lakini ngoja asikie wateja ndio hao. Utakuta ni mama mzima lakini anapita vijana. Ana mbio. Utakuja kuona mama anakupita mguu. Hapo unaona ni kijana akigeuka hivi unasema mpaka unajiuliza. Unajaribu kumfikie lakini huwezi kumfikia. Lakini unajua muone anatembea anakuambia mimi ni mzee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. We, kwa Mungu hakuna cha uzee. Haleluya. Yaani hata kama huwezi kuruka, cheza ndani ya roho. Yaani mpaka mtu akuelewe ya kwamba mimi hata nimewashinda. Kijana yale aenda, lakini wewe sasa hapo umevunjika wapi? Na umesimama. Lakini kijana anakuona unakatika hata kumuliko mpaka anatamani kukuiga. Ameenda ameenda lakini bado uko vile vile. Amen. Mimi nimeondoka hapa. Lakini simuone nimecheza staili zangu. Lakini amen. Acha tuingie huko. Huko nimeelimisha mtu. Kazi yangu ni kuelimisha mtu. Yerusalemu ni dawa. Kwa hivyo ukija na kiburi, ujue hata sisi tumekudarau na kiburi chako. Nenda ukasome vitabu ambavyo vinazungumzia kiburi. Sio kwamba tumekupenda, hatujakupenda, maana hatupendi kiburi. Hatupendi watu wenye viburi. Ubadilike. Halo? Chezee Mungu. Kija kanisani hakuna mtu atakupenda hapa. Upendo wetu ni wa kiroho. Kwa hivyo usijidanganye kwamba umepata msichana ama umepata mume ama umepata mume ama umepata msichana. Sisi tumekuja kumfuata Yesu. Ndio maana tukicheza hatuna haya. Hata kuna nyimbo inasema, hebu weka kidogo. Sioni haya, sioni haya, sioni haya kwamba nimeokoka. Sioni haya, sioni haya, sioni haya kwamba nimeokoka. Mimi nafurahi kwamba nimeokoka.
Vijana wangu watatu, Nelson, Jackson na Shedrack, waume. Unafikiri nilikuwa nitaita wanawake? Hebu njoni kidogo watoto wangu waliojitoa. Oh Baba, wewe ni Mungu moto lao. Hebu waanzishie, waanzishie, waanzishie. Safi. Iwe iwe sana, iwe iwe Baba. Iwe iwe daima, iwe iwe Baba. Kimaliza kuimba ninaenda kwa Baba. Kimaliza kuhubiri tabarikiwa Baba. Kimaliza kuhubiri Yesu ni mwema kwangu. Kimaliza kuimba baba yangu ananiona. Aya. Safi. Sioni haya, sioni haya, sioni haya, bali nimeokoka. Sioni haya, sioni haya, sioni haya, bali nimeokoka. Sioni haya, sioni haya, sioni haya, bali nimeokoka. Wapi shangwe na vigelegele? Mimi nafurahi kwamba nime Twende hapo nyuma, hakuna kutoka. Wapi shangwe? Nimeokoka, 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 nimeokoka. Acheni niimbe, acheni nicheze, acheni niimbe. Wapi shangwe? Wapi shangwe na vigelegele?
Ringa ringa we, ringa, hatukutaki hata ucheze. Kwenda kabisa. Watu wanachezea mbingu na wanataka tukuchezee wewe. Kwenda wewe. Angalia. Eh. Kama Daudi, kama Esta, kama Esta, kama Esta, kama Esta, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, mbele za Bwana, mbele za Baba, mbele za Baba, hata iwe Yesu, hata iwe Baba, hata iwe Yesu, hata.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwake Baba, kimbilia utapona. Kimbilia kwake Bwana, Yesu anakuona. Bio bio bio, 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 bio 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 bio, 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 bio bio bio. Kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi. Angalia mimi kama Daudi, angalia yule kama Daudi, angalia mama kama Eva, angalia kijana kama Daudi, angalia mzee kama Daudi, angalia msichana kama Eva, angalia mama kama Eva, kama Eva, mbele za mfalme kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi. Harakisha! Jerusalem! Jerusalem! Wewe haya unawatesa watu wa Mungu shetani, unawatesa watu wa Mungu shetani, unawafunga watu wa Mungu shetani, unasumbua watu wa Mungu shetani, hebu shetani, manyumba zetu, huduma zetu, watoto wetu, pale kazini, pale huduma, kwa majirani, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa mchumba wangu. Kanyaga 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 pepo kanyaga kanyaga wachawi kanyaga kanyaga majini kanyaga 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 maroho kanyaga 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 magonjwa kanyaga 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 talaka kanyaga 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 madhara kanyaga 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 kanyaga. Nimepewa maamri ya kukanyaga nge na nyoka, nakanyaga nge, nakanyaga nyoka, nakanyaga nge. Kanyaga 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 kanyaga. Aya kanyaga, aya kanyaga, aya kanyaga leo, aya kanyaga, aya kanyaga leo, aya kanyaga pale nyumbani, aya kanyaga kwa maisha yako, aya kanyaga, kanyaga uza, Yachomeke, majini yachomeke, maroho yachomeke, mapepo yachomeke, fire, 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 fire leo, fire, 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 fire. Ah, eh, eh, haleluya. Mungu awabariki. Mnachangamuka vizuri. Yes. Mnachangamuka vizuri. Najua bado tutaendelea baadaye. Hata wale waliosimama. Nguvu zako zikawatawale kwa pia mwili wote kuanzia kichwa hadi kwa miguu, na wakaweze kufunguliwa na wakuwe hai. Waweke huru mbali na giza, wamekuchezea, nguvu zikaingie, giza likatoka, wakafunguliwa wote katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa ni watoto wako. Najua Baba, maisha yao yatakuwa mazuri kuliko pale ya nyuma, katika jina la Yesu. Utawafanya kuwa watoto wazuri kwa zile familia walizotoka, wataonekana watoto wa baraka na walio na malengo juu ya familia zao katika jina la Yesu. Na nyota yako itaangaza na maisha yao yatakuwa huru, watakuwa wenye ambao ufahamu na kueleweka na wengi kwa ajili ya baraka unaenda kuachilia. In Jesus name, amen. Something in the house today, Lord. There's something today in the house today, Lord. Yeah, something today in the house today. Hallelujah today in the house to the Lord. Something today in the house to the Lord. There is something today in the house to the Lord. Is something today in the house to the Lord. Hallelujah today in the house to the